Kama nilivyoelezea, haya ni mawe ambayo yanazalishwa mgodini hapa, yanapondwa, lakini kuna mawe mengine yanatoka nje ya leseni yanaleta hapa, hayajapulizwa. Na nilikuwa ni swala lake ya yeye kutoa elimu kuniambia mimi mwenye leseni kwamba na yanayotoka nje ambayo hayajapulizwa, wewe mwenye leseni uyapulize. Ilikuwa ni swala la elimu sasa la kunipa tu, wala si la kutumia nguvu kama anazozitumia. Ilikuwa ni swala la kunipa elimu kwamba mawe yote yanayotoka nje kwenye rashi zingine yanaingia hapa kwenye mialo yapulizwe, wala halikuwa swala la nguvu kama aliyoitumia. Unaona mawe kama haya, waandishi wa habari, mawe haya mwisho wa siku yanasagwa. Haya marundo masenga mwisho wa siku yanaenda Rujeni, yanachomwa mawe haya haya yakiwemo na yaliyotoka kwenye rashi zingine hayajapulizwa, lakini mwisho wake ni kwenda Rujeni, na haya haya ambayo hayajapulizwa pengine mengine yanaenda kulipa kodi, kwa sababu mwisho wa siku haya mawe mtu hayali mdomoni, lazima apeleke sokoni na kwenda watu wa serikali. Akishamaliza kuchoma haya haya mawe yanalipiwa kodi zote za serikali. Sasa kama ni rangi kwamba yanayotoka kwenye rashi zingine, ilikuwa ni swala la kunipa elimu kwamba inatakiwa ifanyie hivi, lakini sio nguvu. Mimi nadhani alemu wetu ni kwamba sijui lengo lake ni nini kama nilivyosema, lakini nadhani angefuata misingi ya utendaji wa kiserikali kwamba kwanza ni elimu, jambo la kwanza, sio kunani kuwa force watu kama uvamizi uliofanyika hapa ni kama uvamizi, wanakuja askari hawajulikani, kufika tu hawaongei na mtu, wanakagua, wanazunguka, wanafunga, wanafunga, wanafunga. Umewapa elimu gani? Hata wenye mialo hajawahi hata kuja hapa hata siku moja, ana kama mwezi sijui kama nadhani mwezi au mwezi na nusu amehamishiwa hapa Mbogwe, hajawahi kuja hapa kuwapa elimu hata wachimbaji. RMO Kumburu hajawahi, lakini hata wenye mialo hajawahi kunani, kwa kuwa watu wana shida sana. Kama itampendeza kuanzia kesho watu wafunguliwe, wagawe migao, wajikizi mahitaji yao. Ikishindikana atuonyeshe wapi pamefanyika wizi ili hilo tulimalize. Sasa hataki kuonyesha palipofanyika wizi kwa sababu sisi hapa hatujaibiwa. Ikishindikana atuonyeshe wapi pamefanyika wizi tulimalize ili watu waendelee na shughuli zao za msingi. Ikishindikana sisi tutatoka hapa Kanegere kwenda kwa mkuu wa wilaya kumuomba labda ili swala aingilie, kwa sababu yawezekana halijui, kwa sababu lilikuwa linafanya kimya kimya na huyu bwana kwa maamuzi yake.
Kwa jina naitwa Engineer Joseph Kumburu, ni afisa madini wa mkoa wa kimadini Kahama na vile vile ni kaimu afisa madini wa mkoa wa kimadini Mbogwe. Asilimia 70 mwenye duara, 15 mwenye shamba, 15 yule msimamizi kwenye hiyo rashi.
Je, kama mtu ana leseni mgao ukoje?
Tunaenda polepole. Kwa hiyo tunakwenda kwenye leseni sasa. Utaratibu huo lakini kuna makubaliano. Kwa sababu mwenye leseni kuna gharama za kulipia leseni, si ndio? Kuna gharama pale za miundombinu pale, kuna utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo yeye na mwenye shamba wanaingia makubaliano ambayo akishaingia makubaliano anakuja kusajili ofisi ya madini. Kwa hiyo mwenye leseni tukishampa leseni kwa mujibu wa sheria ni lazima aende, hawezi kuchimba bila kwenda kwa mwenye shamba. Wanaingia makubaliano, wataingia makubaliano, mimi mwenye shamba nakubaliana bwana achimbe, nitakuwa napata asilimia 10 au 15. Si atuingilie. Hata wakisema 50 kwa 50. Sisi tunachotaka ni kwamba kuwe na concept ya mwenye shamba na mwenye leseni. Wenyewe ndio wataleta hapa kwetu, ndio watachimba. Utaratibu mle ndani wa migao sasa ni wao, wakishaweka ndio wanatuita sisi. Umeona hapo? Wakishaweka utaratibu ndio wanatuita sisi. Na hata kwenye rasha au kwenye nini, sisi hatuwezi kwenda kugawa mawe bila wao kukaa na kusema njooni leo mahali. Kwa mfano leo angekuja saizi hapa, gari ingetoka ingeenda na watu kugawa, si ndio? Wasipokuja afisa hawezi kwenda, akienda kugawa pale kama hawajakubaliana kutokea mzozo. Kuna afisa wa serikali kaja kagawa kwa lazima. Kwa hiyo lazima wape wawe na concept ya wao wenyewe wakubaliane, halafu sisi tukagawe.